4 years.
Madam, you're ruining my marriage.
Unaona mimi sikuwa nimesoma.
Tunakaa 4 years alafu babe, nataka uniambie leo, nataka uniambie leo.
Hapana. Hapana. Zi.
Tunakaa for 4 years in marriage. Nimekupenda yangu yote alafu unaitana kuitana sweetheart.
Mimi nimesikia sweetheart akasema.
Hapana.
Babe, guy, babe utaniambia. Babe utaniambia ni nani?
Hapana.
Hebu niambie, utaniambia ni nani?
Simwambie nani huyo mnaitana sweetheart?
Babe, hebu niambie, utaniambia.
Juu amekwambia hi sweetheart.
Utaniambia.
Huyu ni msichana tunafanya naye kazi.
Hapana, mbona amekuita sweetheart?
Hapana.
Mbona?
Mnafanya job na yeye? Mnaitana sweetheart.
Mimi nataka uniambie, mimi nataka uniambie. Utaniambia, guy, utaniambia leo, utaniambia leo.
Hapana. No.
For 4 years, for 4 years.
Niachilie. Niachilie.
For 4 years.
Achilie wewe.
For 4 years alafu unanifanyia hivyo surely. For 4 years alafu unanifanyia hivyo mimi.
Eh, madam, unaniharibia
Simu explain nani huyo mnaitana sweetheart?
Ni
Na
marriage bana.
explainie, ni explainie.
kuharibia aje na ni wewe mnaitwa sweetheart?
4 years, 4 years in marriage, hapana, hapana.
My dear, come twende home.
Lalanga na kazini yako.
Babe, I can explain, I can explain.
Hapana, unakulaje kazini yako?
Naweza explain. Sasa ona venye umefanya surely. Ni nini sasa?
Nimefanya aje? Ni wewe umejifanyia
Hapana, achana na
Sasa ni nini
sisi.
huyu. Huyu amefanya vitu zikuwe clear.
surely? Sasa ungepita hizo message, ungepita hizo message.
Goja, mtoto si wa huyu.
Hata mtoto si wangu na provide.
Si unge delete kama huko unataka tuone.
Venye nang'ang'ana babe.
Surely.
Eh? Ni nini sikupei?
I can explain, please, I can explain, babe. Babe, babe, I can explain.
Hapana, ni nini sikupei?
Babe, I can explain.
No.
Kwani alikwambia baba ya mtoto ako wapi?
Hadi story na mtoto, watoto wa nyumba.
Huyu mtoto si wako, ni wa nani?
Brian wa nani kasi wangu?
Babe, I can explain. Babe, si nilikwambia babake alikufanga tukioana.
Na huyu si anasema ni yeye baba mtoto.
Sa, babe, I can explain.
How comes?
Amefufuka tena.
Babe, I can explain.
How comes kazini yako ni baba ya mtoto?
Babe, naweza explain.
Hapana.
Si
Niwaambie tu ni explain.
Hii ni kitu
explain, madam.
Wewe unaingilia marriage yangu kwa nini? Kwa nini unaingilia marriage yangu? Na nilikuwa nishani nini?
Sasa naingilia aje?
Venye naweza muexplainia ati mtoto ni wa kazini yangu. Mimi nilimwambia tu mtoi babake alikufa. At least nitafute time poa mzuri venye na juu nilikuwa nashindwa nitamuexplainia time gani. Na yeye ni wa matemper. Naweza muexplainia, maybe nimuexplainie vibaya, nishike vibaya. Kaa saa hii venye hiyo scandal imetokea, unaona? Saa mimi nataka tu fix marriage yangu. Juu at the first place wewe ndio umeharibu marriage yangu.
Mama Shiro, nikuulize, if you want your marriage ikuwe fixed, the first thing you have to accept is your mistake.
Yeah.
But wewe unani blame.
Okay, mimi nakublame kwa sababu
Mimi nimefanya nini?
at the first place ni wewe ulikuja ukachukua simu. Na hiyo kitu isipokuwa ni venye mlikuwa na hiyo nini? Mnaita aje? Hiyo promotion, hiyo pesa ya 5000.
Promotion, hiyo pesa ya 5000.
Hii scandal yote ingetokea.
Babake amekufa. Mbona hadi hiyo story hujai niambia sana?
Okay, nilijaribu okay, nilishindwa kuambia juu nilishindwa, nilingoja the right time. Nilikuwa nashindwa utareact aje. Unaona kama sasa hivi venye umekaa kujua, umejua vibaya. Yaani sikuwa nataka ujue in this position.
Oh, huko nataka njue.
Nilikuwa nataka
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, this is Eastern TV Extra, where we bring the best from the street. I'm your host Susan, and if you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, comment, share, ndio tuweze kufikia many people as possible. And today nikuwa kwa pilika pilika zangu from morning till 5. Sikuwa nimemanage kupatana na loyal couple, but nimemanage kupatana na Mr. and Mrs. The Martins family. Nikaweza kuongelesha 1 2 3, and time yenye ilifika ya kupeana pesa nikamwambia you have to go through your phones. Tukaenda kwa simu ya Martin tukapata ako clear, but kuna mtu anamuita sweetheart, but amejitetea akasema ya kwamba ni colleague wake wanaitananga hizo majina. Then nikaenda kwa simu ya Madam, you said Maggie. Kwa Maggie nimepata ya kwamba kuna mtu anaongea, wameseviana sweet cousin, na sweet cousin anasema ya kwamba ako na mtoto wake, that's Brian ni baba yake. So Madam Maggie, nimemanage kuongea na your husband, but amekataa kabisa. But nimechukua namba ya simu yake, but ile time umeenda na yeye umemanage kuongea na yeye juu nimeona kwa distract sana.
Mimi sijaongea na yeye, sija manage. Sasa umeniambia unaitwa nani?
Susan.
Susan, unajua after at the first place wewe ndio umeniharibia marriage yangu.
Nimekuharibia aje?
Sasa ulitupata vizuri tukitembea. Tukitoka, yeye ametoka job, nimetoka kuendea supper, hata ndio hii supper yangu hapa. Nikamanage kupatana na yeye. Sasa wewe ukaingililia hapo.
Nikaingililia aje? Si nimepatana na nyinyi nikawasimamisha.
Na sikata hivyo venye umetusimamisha, mimi sitaki kujua, blame ni kwako kwa sababu wewe ndio umeniharibia marriage.
Sasa nimekuharibia aje?
Tulikuwa tu tunakaa sawa.
Na unani blame aje?
Na kublame kwa sababu ulichukua.
Si makosa ni yako, si you have to accept your mistake first before uni blame.
Okay, na sikatai,
Mama Shiro, si ni wewe umelala na kazini yako?
nilikuwa natafuta time poa sana ya kumuexplainia.
When were you planning to tell your husband?
Nilikuwa natafuta the right time ya kumuexplainia.
Right time gani na ulikuwa umemwambia that baby daddy amekufa?
Okay, sa unajua tulikuwa wa young that time, mi na kazini yangu tumelelewa pamoja, tulikuwa wadogo, hata tulikuwa tunaoga pamoja. Saa nikiwa venye nilimaliza high school, hii mambo ya Disemba, nikapewa pombe. Ilikuwa kama family gathering. So kazini yangu alikuwa hapo. Mi nikajipata nimelewa, sijai kunywa tena
It was your first time?
na nikapata tumelala pamoja. Saa matokeo ikatokea, nikajipata niko na ball. Wazazi venye walijua wakasema hii story juu hata sikuwa najua, ili happen by mistake, tunyamazie tu hiyo story, tukaikanyagia. So unaona venye tulijuana na bwanangu, mi sikuweza kumuexplainia, sikuweza venye naweza muexplainia ati mtoto ni wa kazini yangu. Mi nilimwambia tu mtoi babake alikufa, at least nitafute time poa mzuri venye juu nilikuwa nashindwa nitamuexplainia time gani, na yeye ni wa matemper, naweza muexplainia, maybe nimuexplainie vibaya, anishike vibaya, kaa saa hii venye hiyo scandal imetokea, unaona. Saa mi nataka tu fix marriage yangu, juu at the first place wewe ndio umeharibu marriage yangu.
Mama Shiro, nikuulize, if you want your marriage ikuwe fixed, the first thing you have to accept is your mistake.
Yeah.
But wewe unani blame.
Okay, mi nakublame kwa sababu
Mimi nimefanya nini?
at the first place ni wewe ulikuja ukachukua simu na hiyo kitu, isipokuwa ni venye mlikuwa na hiyo nini mnaiita aje? Hiyo promotion, hiyo pesa ya 5000, hii scandal yote ingetokea na ningetafuta time nzuri na niexplainie bwanangu.
Promotion, hiyo pesa ya 5000.
Lakini unaona saa hii si hata siwezi enda home. Unaona niko na sapa yangu, siwezi enda home saa hii, naenda home hata sijui watoto venye wako. Naenda home aje bila bwanangu, unaona?
But kama unataka kwenda na bwana yako, unajua unafaa useme ukweli nini kili happen. Wewe na kazini yako ulisema mlikuwa mnaoga pamoja.
Okay.
Does it mean mlimerizua pamoja?
Tumeleziwa pamoja tangu tukiwa wadogo.
Ni side ya dada ama ya mama?
Side ya mama.
Side ya mamako.
Yeye ni wa side ya mamangu. So tumeleziwa pamoja juu ya kuwa na wazazi. So my mom ndiye alimchukua ka mtoto wake juu alikuwa mtoi wa sister mamangu. Akapass. Mamake na babake wakapass. Walipass juu ya accident. Walifanyanga accident huyo mtoi akiwa mdogo. So akakuja tukareziwa pamoja. So tulikaa brothers but we are cousins. So unaona hiyo kuzoeana. So hata hiyo December juu tumesoma hata pamoja, tukamaliza primary, tukamaliza secondary. So hiyo time ya kunini, ya kujibamba December, tulikuwa bado na yeye. So tei mimi nilitei na shit happened. Na nikajipata niko na ball.
It was the first thing, first day na first time kufanya hiyo kitu ndio ukashika mimba.
Yeah.
Time ulishika mimba uliambia mamako what happened?
Nilimuexplainia na
So your mama anajua ya kwamba huyu mtoto uko naye ni wa kazini yako?
yeah, wanajua. So venye alijua akaniambia wacha tunyamazie hiyo story kwa sababu hata huku unajua, sikuwa na hiyo knowledge ya kujua ati yani ilikuwa first time uko tei, hata hujai kunywa tena, unaona? Sasa nikajipata tu niko na ball.
Okay, so your family in short wanajua ya kwamba umezaa na kazini yako. Time yenye mlipatana na your husband, mbona hungemwambia ya kwamba okay, hata kama utamwambia baba ya mtoto ni nani, mbona ukamdanganya ya kwamba baby daddy amekufa?
Wanajua. Kwa sababu mi sipendi hizi, sikuwa na feelings hata za cousin yangu, alafu hata wacha hivyo. Huyu cousin yangu hata ukiangalia text, yeye ndiye anani text. Yeye ndiye ananichatishia. Mi sija text ati ni mtext ati niko interested. So unaona ni yeye anani text. Hebu angalia hizi text. So unaona ni yeye anani text. So unaona? So unaona ni yeye anani text.
Alafu ulisema uliona tena utanipea vile nilipiga hiyo kitu nikasikia fiti.
Sasa so unaona ni yeye ametext. Saa mimi sikuwa, si yuko interested. Hata kuna day nimempigia nikamwambia mi usiwahi ni text tena na usiwahi ni call. You are my cousin. Mi nataka kusimamisha ndoa yangu. Nataka marriage yangu. Mi napenda bwana wangu.
So you love your husband.
A lot.
Mama Shiro, kuna kitu ningependa kujua. Do you regret the fact that ulificha bwanako hii siri? Juu at the end of the day maybe ni Mungu tu ameplan hii ifichuke tu.
Na regret sana. Na regret sana. And I wish ningemwambia mapema. Juu hakungekuwa na scandal kama hii.
Ni kweli scandal ingekuwa imefikia hapa. Juu naona alikuwa accept ukiwa na mtoto. So ni mtu anakupenda.
Yeah.
So we can try and see, figure out if anaweza kusikiza, umwambie the side of your story, maybe hakuwa anajua.
Jaribu kunifixia marriage yangu. Juu mimi nimeshindwa.
Ni wewe utajifixia. Mimi kuongea naweza ongea naye, but first thing you have to Kusema kila kitu what happened, juu pia yeye umuexplain, mwambie ilikuwa hivi na hivi na mimi nilifanya hivi juu ya hivi na hivi, si ni kweli?
Mimi nimeshindwa.
As long as you accept your mistake na uji explain, sidhani kama naweza kosa kukusamehe, juu niliona nyinyi ni watu waku mnavurugana, alafu at the end of the day mnapendana, so that's your right rib.
Mi nampenda sana.
Do you still love your husband ama you love your cousin?
A lot. I love my husband. Naweza penda aje cousin yangu?
So you love your husband.
Yeah. Si hata text inakuonyesha evidence ipo hapa inaonyeshana mimi I'm not interested.
Cousin yako nimeona ni yeye anakuambia unataka urudie hiyo kitu. Cousin yako, does it mean yeye hajaoa bado?
Hajaoa bado. Si unajua maboi waukaa.
Hana familia?
Si unajua kuna maboi waukaa bila marriage nini, wanataka kuhustle, kusettle.
So yeye bado hajaoa.
Yeye bado hajaoa.
Ama na plan in future utamrudia tu.
Sasa mi naweza oa aje cousin yangu?
Si yeye ako in love, ndio maana nauliza.
Ah, hapana. Hiyo si hata ni tabu. Siwezi. At the first place hata singependa, singelala na yeye. So unasikia nilikuwa tei.
Ni pombe ilifanya.
Ni pombe ilifanya. So sikuwa najua and it was my first day. So mi hata sikuwa najua. So mtu naweza sema hata nimewahi penda ni bwanangu.
So okay, I can try nipigie bwanako nisikie juu nimechukua namba yake ya simu, but mi ningependa in future kama atakubali kuja kusikiza, mwambie ukweli. The same same thing yenye umesema urepeat, mwambie ilikuwa hivi na hivi na mimi sikuwa najua itafikia hapa. Umeacha mtoto wapi? Watoto I mean.
Mi hata sijui watoto kama wako poa, wako kwa nyumba, walikuwa kwa nyumba mi nikikujia supper.
Muliwaacha wapi?
Tuli happen kupatana na Mato. Sasa hata saa hii sijui wako aje na siwezi rudi bila yeye.
Okay, so huwezi rudi bila yeye.
Siwezi rudi bila bwanangu.
Sasa utaenda wapi?
Nitarudi aje na tumekosana?
Si mnafaa kuongea as a family. Si niona nyinyi ni watu wa kusikizana, si yeye alishakupiga na ukamsamehea. Mbona asikusamehe?
Na sikatai. Sasa unajua wewe ndio unafaa wewe, hebu jaribu juu mimi nimejaribu nimeshindwa.
Okay. So niko na another guest. Acha tuone vile itakuwa, but nitajaribu kupigia bwanako simu, si ndio? Director, huyo mgeni anaweza ingia? Acha kuna mgeni anakuja, nilikuwa na expect na time imefika. Si ndio?
Eh.
So mi nitajaribu kuongea na bwanako nione vile itakuwa. Juu mi sitaki mwanze kublame ati isipokuwa ni wewe marriage yangu ingekuwa imesimama, si ndio? Sawa. Niweke tu hapa. Thank you. So that's all I can say. At the end of the day, mi sitaki uraise watoto peke yako, si ndio?
Siwezi taka kuraise watoto peke yangu. Unajua ni yeye analipanga rent, anatubuyia chakula, everything.
You provide. Ndio, Mr. Martin.
Yeah.
Karibu sana, have a seat. Acha nikuwekee mic. So Maggie, huyu ndio mgeni mwenye nilikuwa nakwambia. Si unaona finally nimekuletea mzee.
Okay, babe. Babe, naweza kuexplainia.
Eh, babe wewe unaita nani babe wewe?
Babe, naweza kuexplainia everything venye ili happen. Naweza explain babe, aki pole, aki babe, ebu ona. Please, I can explain.
Ah, ongea, tunakusikiza.
Please. So mwambie anisikize.
Mwambie si yako hapa.
Okay, babe.
Wacha kunil keti, atakusikia kama umeketi.
Okay. Babe, nilikuwa nakwambia, nilikuwa nikwambie kitambo. Ni venye tu nimeishi kunyamaza.
Kazini yako aje aje, kazini yako ushaisikia wapi hiyo?
Babe, so nisikize please. So nisikize tu please. So nisikize tu please. Nimeishi kuambia, nimeishi kutaka kuambia kitu. So unaona najaribu kuambia kitu but nashindwa. Nilikuwa nataka kuambia hiyo time ili happen hivi. Tulikuwa wa young. Ndo nilikuwa nimeshamaliza high school. So tulikuwa family gathering.
Hata wacha nikuulize, ni aje story ya Brian mtoi wetu mwenye? Anyway, unaniambianga babake amekufa, mbona hadi hiyo story hujainiambia sana?
Okay, nilijaribu okay, nilishindwa kuambia juu nilishindwa, nilingoja the right time. Nilikuwa nashindwa utareact aje. Unaona kama sasa hivi venye umekaa kujua, umejua vibaya. Yaani sikuwa nataka ujue in this position.
Oh, huko nataka njue.
Nilikuwa nataka nikuexplainie vizuri ndio ujue. So unaona saa hii, babe, hebu nisikize please.
We ongea, nakusikiza.
Ili happen hivi, tulikuwa wa young, nilikuwa nimemaliza high school. Sasa kuzo yangu walikuwa wamebuy tei. Mi nikakunywa for the first time. Tukajipata tumedoze pamoja. Na nikajipata niko na ball, yes.
Pombe Pombe sinafanyanga mtu anafanya kitu anataka. Mbona ekelea pombe?
Aki, niko serious babes.
Pana ina uncover ukweli ya mtu.
Nilikuwa mnaive. Nilikuwa mnaive na nilikuwa myoung. Saa nikatei, mi nikajisahau hata si unaonanga msee hata sense zake hazikuangi, akuangi at the right senses akiwa tei. Then nilikuwa myoung, mnaive. Saa nikajipata tu nimepata ball, nimelala na kazini yangu nimepata ball.
Na nikuulize, watu wenyu wanajua hii story?
Mama najua eh.
Na ni aje hawajai niambia?
Aliniambia nikanyagie nitakuexplainia the right time juu sasa aliona mimi sikuwa aliona, aki babes unisikize please.
So nyi wote tu mmekuwa mkinidanganya.
Aliona
Mi sikuwahi expect kitu kama hii inaweza kuja, Suzy.
sikuwa mkubwa.
I never expected.
Hata mimi nimeshtuka kusikia, but amesema ya
Sikuwa
Mnawezaje lala na
kwamba
mkubwa.
kazini yako kwa nyumba yangu?
alisema wamelelewa pamoja na huyo kazini yake na it was
Sa babe please.
I sijai expect anything like this.
the first time alikunywa, so anasema ni pombe ilifanya walale na yeye.
Babe please, unisikize. Kama unanipenda, si hata mimi kusamehea. Si mimi kusamehea.
Lakini si kwa kitu kaa hii.
Aki babe please.
Hapana.
Aki babe please, si unaweza nisikiza tu. Please, ebu nisikize.
Nakusikiza.
Si unajua nakupenda? Si unajua mimi ndio baba mama ya watoto wako? Sa ebu ona, wewe ndio unanunuanga food, wewe ndio unalipanga rent.
Kama mlikuwa na kazini yako,
Eh? Sa ukiniacha nitaenda wapi surely na watoto wawili?
tuende kwa kazini yako.
Watoto kazi yangu siwezi, mi si uko kazi.
Does it mean Mama Shiro hauko kazi? Onia na provide na cater everything.
Yeye ndiye anaketa, analipa school fees, analipa rent, anatuprovidea food, shelter, clothing.
Oh, okay. Okay.
Yaani yeye ndio kila kitu
Alafu tena in all unanifanya hivyo.
yetu. Babe please naweza. Si nimekuexplain, nimekuambia. Hebu nisikize babe please. Si unaweza nisikiza? Si unajua nakupenda sana.
Nakusikiza, ongea, nakusikiza.
Umeiniona na mwanaume mwingine nimesimama na yeye kwa barabara ati sijui ananikatia, sijui nimesimama? Umeiniona?
Leo ndo nimekushika.
Ah ah. Hii ni kitu ili happen 5 years ago. Huh? 6 years ago ndio ili happen. Huh? Na nimekuexplain.
Umekuwa ukikeep secrets hiyo time yote.
Okay. Ah, ah, hii ndio secret nimekeep.
Anasema ya kwamba alikuwa na plan kukuambia in future, but for now alikuwa amesema hii story wakanyangie yeye na mama yake.
Watu huongea, Suzy. Vitu kaa hizo za watoto hufai kuwa unaficha ama unaweka mbali.
Ni kweli, juu at the end of the day niliona wewe unampenda na ulipenda hadi huyo mtoto. But Mama
Mi
Babes unaweza.
Shiro, mwambie.
nang'ang'ana, lakini wale watu unapata mtu analala na kazini yake.
Babe. Aki babes, nilikuwa tei alafu sikuwa najielewa. Babes, unaweza nisamehea please?
Amesema ni pombe.
Ah, wewe ongea na kusikiza.
Babe, sasa si unajua nakupenda sana. Eh? Sasa ukiniacha nitaenda wapi?
Mi sijui hadi ni nini nafanya hapa.
Tuunde tu hii marriage. Si unaona, hebu angalia hizi text babe. Babe, angalia tu hizi text. Angalia tu hizi text uone. Kazini yangu ndiye ananitext. Na nilikuwa nimempigia hata siku nyingine nikamwambia asiwahi nipigia tena. Hebu angalia hizi text. Si unaona ni yeye ndiye ananipigia, yeye ndiye ananichat.
Kuzo.
Hmm? Babe please nisikize for once. Si unajua nakupenda sana.
Tunaona ati ulisema hutanipea tena na vile nilipiga hiyo kitu nikasikia fiti. So it means it was the first time, first thing. They have never repeated that thing. But huyu kuzo bado wanapenda huu mrembo wako.
Wewe unampenda juu yeye, naona niende na kutext.
Mi siwezi. Mi simpendi, mi simpendi, wewe ndio unapenda. Sasa nitapenda aje kazini yangu?
Kuna kitu sijaelewa bado.
Hiyo ni shit, hiyo ni shit ili happen.
Ah, hapana.
Hiyo ni shit ili happen babe. Hmm? Na nilikuwa najaribu kukuexplain. Si unajua nakupenda sana. Sijai jaribu, please babe. Babe, si unajua nakupenda sana. Hmm? Si unajua nakupenda.
Lakini kunifanya hivyo na vitu story na family, ai, hiyo ni kitu kubwa sana. Hiyo si kitu eti tunaweza puuza.
Nilikuwa nataka kuexplainia.
Mr. Martin, ningependa kujua umekuwa, you have been married for 4 years, ni kweli? Ushaenda kwao?
Nimeenda hadi tukioana, lakini we did a traditional nini wedding.
Oh, so ushaenda na ukatoa mahari.
Na nikatoa mahari.
Okay, do you know that the cousin? Mnajua na huyo cousin yake mwenye wamereiziwa na yeye?
Kazini yake anaitwa Gerald, ule mwenye namjua kabisa, ule mtu close
Ni huyo?
Ni huyo.
kwake. I've known him like a brother, hadi siwezi sema eti ni kazini yake. Leo ndo nimefind out yeye ni kazini yake.
Oh, all this time you have been knowing ni kama bro yake.
Hii ni siri kubwa sana.
Ni ukweli juu tumelelewa pamoja.
Mbona huku unaniambia?
Unajua watu wengi hata wanatuitanga brother na sister. Juu tumelelewa pamoja kutoka childhood. So huyu anakaa tu kama brother yangu. Unaona? But in real sense ni cousin yangu.
Okay. So
Babe please.
Shiro,
Ah, kuna kitu tu iendi
Please
ulisema niite
poa.
nisamehe.
bwana yako na ndio huyu hapa. Si mimi nini?
Akisumsikize, akisumsikize tu please.
Ni wewe umuexplain, umwambie kitu.
Apologize. Maybe atakusikiza.
Babe, babe, aki pole.
Si pia si tulipata kuna mtu anaita sweetie. Yeah? Si kuna mtu anaita sweetie akaji explain na ukamsamehea. So hata hii mtasolve tu.
Shika simu.
Babe, aki pole. Sasa watoi na wako peke yake hivyo.
Kwanza umewacha na nani juu saizi uko hapa?
Wako kwa nyumba.
Amesema amewacha kwa nyumba.
Unafanya nini?
Wako kwa nyumba, walikuwa na watch cartoon. Sasa mi hata sapa yangu ndio hii hapa. Siwezi enda bila wewe home.
Sasa kama Brian ni wake, hadi Shiro ni wake.
Hapana, babe, si umeona text inakuonesha huyu mtoi alikam out of ni mistake ya kitambo. So Shiro ni wetu mimi na wewe. Na hata Brayo pia ni wako. Sasa nitamuita aje wa kazini yangu na ni wewe unamleanga?
Suzi, unajua kulienda aje?
Ulimchukua kutoka akiwa mdogo.
Nilipata huyu dema kwa na mtoi. Kumpata kwa na mtoi, ushaitu amua uchukue mtu, umkeep poa, umpende, alafu tena finally na kama tunapatana na wewe napatana na kitu kama hii. We kwako unazichukuliaje? Eh? Mi hata sijui tunaambiana nini.
Aki babe, babe please, babe, babe please. Aki sumu explainia, aki sumu explainia aki.
Nipe mic yangu. Sasa unajua ungemwambia si pia si amejinini, ameji explain.
Aki babe, babe.
Sasa mimi umesema unataka kuongea naye.
Babe please.
Sasa huwezi ni blame.
Aki.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.